Tuonane tu sura baina ya mimi na wao. Wakati mwingine kwangu naamini nachagiza, nawaambia watu wanachokifikiria huko majukwani, natoka pale nawaangalia tu, lakini sura yangu inaonyesha matakwa ya umma kwenye uwanja na expectations za watu jukwani. Mechi kubwa zote hufanya hivi, nasimama tu kwenye corridor, siingii mle changing room. Hata wakati niko kwenye corridor, Jonas Mkude alikuwa hajacheza ile mechi, nafahamu alikuwa na kadi za njano mbili. Tukawa tumesimama wote, akanambia iwapo kama leo tutafanikiwa kuwafunga Vita, tutaishangaza Afrika. Narudia kusema maneno ya Jonas Mkude, iwapo kama tumefuzu juzi na kweli tulifuzu, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuishangaza Afrika this season. Naamini maneno ya mchezaji yule yanamaanisha ndio kauli ya wachezaji wote na ndio spirit ya timu tulionayo. Kule camp Morogoro, timu ilipo hivi sasa, wao wanawaza kwamba wanaweza kufanya kitu Afrika ikashangaa, kwamba tulifanywa underdog tukaonekana hatuwezi kuvuka kokote, sasa tuko robo finali, kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa zaidi. Mtaji wetu ni nini? Mtaji wetu ni fans. Mtaji wetu ni washabiki. Mtaji wa kwanza wa Simba Sports Club ni fans. Star wa Simba kila siku nasema sio Kagere, sio Okwi, sio Aishi Manula, sio yoyote ule. Star wa Simba wa kwanza ni mshabiki wa Simba. Ndio nyota wa mchezo alotufikisha leo robo finali. Ndio nyota wetu. Na ndio maana tunawahenga henga. Ukishakuwa na nyota katika timu kama Messi vile Barcelona anamhenga henga.